E bwana, kuna jambo zito ambalo of course linazidi kutrend katika mitandao ya kijamii right now, na of course limekuwa likibeba mantiki ambayo ni nzito zaidi kwa sababu lina uzito mkubwa, na hii ni kutokana na kwamba linahusisha macelebrity wakubwa zaidi ambao of course namba zao tu zenyewe zinajieleza katika mitandao ya kijamii au social media platform. So hili swala limeweza kuhappen, lakini pia limekuwa ni janga ambalo limeweza kuhappen zaidi na kuihusisha familia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kuna eneo ambalo ni muhimili mkubwa zaidi kwa upande wa Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz amekuwa akiliwekea nguvu zaidi kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ndilo ambalo limeweza kumfikisha mpaka right now tunamuona Diamond Platnumz katika level ambayo imekuwa ni kubwa kwa kiasi kikubwa sana, na hii imempa mafanikio makubwa sana kutokana na malezi ambayo ameweza kupewa na mamake mzazi, lakini pia na namna ambavyo alikuwa anatritiwa kipindi cha nyuma zaidi, pindi ambapo alikuwa anamwahidi mama yake kwamba siku moja basi atamfikisha katika mazingira ambayo yatakuwa mazuri zaidi, atamsaidia aweze kudrive nice car na vitu kama hivyo. So yote ilikuwa ni dream, lakini right now ndo maisha ambayo anaishi mamake mzazi na Diamond Platnumz. So ni eneo ambalo ni mboni ya jicho la Diamond Platnumz kwa kiasi kikubwa sana. So pindi ambapo mtu yeyote anakuwa anatengeneza mazingira yote ya kutaka kumwattack, basi Diamond Platnumz anakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuhakikisha kwamba anamzuia kutokufanya kitu kama hicho, kutokana na mchango mkubwa ambao ameweza kuonesha katika maisha yake, kuanzia kumpa malezi kama mama, lakini pia kuhakikisha anakuza kipaji chake mpaka right now watu wanaweza kukitambua katika level ambayo imekuwa ni kubwa zaidi ya kimataifa na kiduniani kote kwa namna moja nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya New Trending, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kubofya alama ya kengele na kudrop out comment hapo ili kuweza kujua kwamba tuna link up pamoja au tuna log in pamoja, kwa sababu New Trending for better info. So kuna big issue ambayo inazidi ku happen katika mitandao ya kijamii, lakini pia inaendelea ku make headline kwa kiasi kikubwa sana, na hii ni kutokana na Zuchu kuweza kuyaibua mazito ambayo haya ameweza kuyadedicate asilimia kubwa sana kwa mamake Diamond Platnumz, na zimekuwa ni kama lawama hizi ambazo anamtupia mamake na Diamond Platnumz kwamba haoneshi upendo ule mkubwa sana wa dhati, kwa sababu amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye anamsogezea mahitaji yake mara kwa mara kwamba anahitaji kuweza kupata mtoto na mtoto wake ambaye anaitwa Diamond Platnumz, ili kuhakikisha kwamba na yeye ana build up familia ambayo itakuwa ni strong kama ambavyo yeye amekuwa akihitaji na amekuwa akifanya kwa namna moja nyingine. So mamake na Diamond Platnumz amekuwa ni moja kati ya watu ambao ni wazito zaidi kwenye hili swala, na amekuwa haoneshi ushirikiano ambao umekuwa ni mkubwa sana kumsupport Zuchu kuhitaji kumkamilishia ndoto yake ambayo alikuwa nayo, lakini jambo lake kubwa limekuwepo likimhitaji bwana Tanasha Donna ndiye awe mke wa Diamond Platnumz kutokana na vigezo ambavyo yeye amekuwa akiviona kwamba vinafaa kwa Diamond Platnumz, kuanzia uzuri wa Tanasha Donna, namna ambavyo anakea watoto, namna ambavyo ana discipline, namna ambavyo anafanya vitu vyake na alivyo ni hustler. So hivi ni vigezo ambavyo mama yake na Diamond Platnumz amekuwa akiviweka na akiamini kwamba vina impact kubwa sana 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 sana. Na kwa upande wa Diamond Platnumz, kama akipata mke wa aina hiyo wa kaliba ya Tanasha Donna, basi atakuwa ameweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu anaamini kwamba Zuchu huenda akawa amekuja kwa Diamond Platnumz kwenye maisha ya Diamond Platnumz kwa sababu tu amemkuta akiwa yuko na massive success au mafanikio ambayo ni makubwa zaidi kuanzia kimziki, lakini pia kimali pia anazimiliki na vitu kama hivyo. So hii kitu inampa doubt kubwa sana mamake na Diamond Platnumz kuweza kumsupport na kuamini katika maneno ambayo Zuchu amekuwa akiyasema. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya New Trending, ni muda wako sahihi kabisa wewe kubofya alama ya kengele na kubofya alama ya button hapo kupata notification kila wakati ambao tunakuwa tuna drop out new video. Lakini pia usiache kuweka comment yako hapo, lakini pia na kushare video hii kwa watu wengine for more info. So jambo hili bwana, of course limezidi kuspread up kwa kiasi kikubwa sana baada tu ya mama yake na Diamond Platnumz kuonekana kwamba anampa shit, naweza nikasema Zuchu kwamba asubirie tu awe mvumilivu, na haswa kutokana na hili jambo jingine ambalo limeweza kuibuka katika mitandao ya kijamii la kumuonesha Chioma ambaye ni mpenzi wake Davido kwa kipindi cha muda mrefu kwamba anafanyiwa engagement ya kuweza kuolewa kwa namna moja nyingine. So hii kitu imeendelea kumfanya kwamba naye ajifunze kwamba kuna kukaa kwa muda mrefu sana kwenye mahusiano mpaka unapokuja kuolewa. So asitake tu mambo ambayo ni ya chap kwa haraka yaweze kutokea, kwa sababu Kitu kinapokuja faster ndipo ambapo kina uwezo wa kuondoka pia faster kwa namna moja nyingine. So inahitajika uweze kuwa ni mtu ambaye una uvumilivu mkubwa sana na kuweza kuhakikisha kwamba una build up mazingira yako sahihi ambayo yatakuwa ni supportive katika ndoto yako ambayo unakuwa unaiamini kwa namna moja nyingine. So kwa upande wa Zuchu bwana, still ameweza kuichukulia hii swala katika negative way kwa asilimia kubwa sana, kuweza kuona kwamba mamake na Diamond Platnumz hahitaji kuweza kumpa support yeye na kuweza kumsaidia kwamba yeye afanikiwe basi katika hili swala lake ambalo anakuwa analihitaji la kuweza kumpatia Diamond Platnumz mtoto ili naye mwenyewe awe ni mama mzazi naweza nikasema wa Diamond Platnumz ambaye amekuwa ni chachu pia kitu fulani kuweza kutokea, lakini right now sasa hivi hana access kubwa sana kama ambayo wako nayo kina Zaritheboss Lady, kina Tanasha kwa Diamond Platnumz. So hii ni kitu ambayo inamsumbua kwa kiasi kikubwa sana katika akili yake Zuchu na kuendelea kumpa jealous ambayo sio ya kawaida ya kuhakikisha kwamba anahitaji kuweza kufikia zile level zake ambazo anakuwa anaziwish aweze kuzipata kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya New Trending, ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe, kubofya alama ya kengele, kuweza kucomment, kulike na kushare for better info, kwa sababu New Trending for better info.